Muungano wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki EAC ukiendelea kufanya juhudi kuhakikisha umoja, utangamano na uwiano umefanikiwa baina ya mataifa husika. Rais William Ruto amefungua kikao cha tatu cha bunge la tano la EALA katika makao makuu ya bunge jijini Nairobi, hapa akisema kuwa mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yana ushawishi mkubwa katika sekta ya kibiashara barani Afrika na pia ulimwenguni kote. Mwaka wa 2022 mataifa haya yakiingiza kipato cha bilioni 70.
With a combined GDP of US dollars 350 billion, a population of approximately 350 million, and an expansive area of 5 million square kilometers, the EAC member states are an attractive investment destination. As you are aware, the bringing together of the tripartite agreement will bring 27 countries into one common market with a GDP of approximately $750 billion. That will make it possible for East Africa, parts of North Africa, and the whole of South Africa to trade together and to eliminate trade barriers.
Bunge hili limehimizwa kushirikiana kwa pamoja kupitisha miswada ambayo itasaidia mataifa ya Afrika Mashariki kufanikisha malengo yao. Rais Ruto akilipongeza kwa kuendelea kuwekeza mikakati ambayo inahakikisha wananchi wa mataifa husika wanatangamana na hata kufanyia biashara bila vikwazo vingi.
This assembly, likewise, has enabled the community implement the Common Market Protocol, which guarantees free cross-border movement of persons, labor, services, and capital, as well as the right of establishment and residence through the use of standard identification systems, harmonized travel documents, mutual recognition of qualifications, and harmonized labor and social policy frameworks.
Rais Ruto ameweka bayana kuwa amani na usalama wa wananchi ni nguzo muhimu katika kuyafanikisha malengo ya viongozi na hata nchi kwa ujumla. Hivyo ni wajibu wa kila mmoja kuhakikisha haya yanafanikiwa. Rais vilevile akiwarai viongozi kuwajibika vilivyo katika utumizi wa mikopo yao, kwani kwa muda mrefu ukosefu wa uwazi katika utumizi wa pesa hizi umedidimiza viwango vya maendeleo.
Problem number one is debt management. The kind of debt infrastructure that we have has very short grace period, has very short tenure, and therefore it becomes very difficult to undertake any meaningful development. Our position is that we should increase the grace period for money borrowed for development, not 3 years, maybe 10 years. We should increase the tenure of debt for development resources.
Aidha, mataifa ya Afrika Mashariki yameraiwa kumuunga mkono kiongozi wa ODM Raila Odinga katika azima yake ya kuwania mwenyekiti wa AU, akisema kuwa viongozi wa EAC waliitikia wito huu.
It is going to be the turn for East Africa to provide the chair of the Africa Union. We have sat down in the spirit of the East African community. We have consulted as heads of state from the East African community together, and we have agreed to sponsor one candidate as East Africans.
Fredrick Wambua, Undugu TV.